Chizi, si chizi.
Unakuja. Usije. Sikiliza nikwambie. Unapocheza lazima ujue unacheza nini.
Mtoto chenye kimoja twaheli.
Mkojani Jalo Tala Bosh Kifaru Halima Machemba. Kwa hili.
Mama! Mama. Sikiliza jadu kachukua usafiri haraka mzee. Mama! Mama! Mama. Mama! Mama! Udadu! Mama, nini tena mama? Ndugu mama, amka basi. Dadu! Dadu!
Tesha, hamna kina mama hata mmoja.
Naam.
Msiba umetokea zaidi ya masaa 3. Anahitaji stara yule. Huyu ni mwanamke, mimi siwezi kufanya chochote. Watu wako wapi? Nimekwambia tangaza msiba.
Anko, taarifa mimi nimetoa kote kwa majirani kote, nimetoa taarifa, lakini hii yote anko, ni wewe mwenyewe ndo unasababisha yote haya, kwa sababu wewe huhudhurii katika matatizo ya kijamii, huhudhurii kwenye misiba, huhudhurii kwenye masherehe mbalimbali. Yaani haya yote ndo yanasababisha yote haya.
Ah, sasa huu sio muda wa kunisema hapa. Kikubwa tumstiri ndugu yangu. Ndio maana nikasema waite hata kwa kuwalipa basi waje wakumuosha tu. Kuzika kwenye jeneza tunatosha, mmoja anashika huku, mwingine anashika huku, mwingine anashika huku. Tunazika tu kibampani, mbona haina kweli hiyo? Wewe unataka tuonyeshane ukenge? Tunaonyesha ehe. Ehe. Matajiri wale wanaanza kuja sasa. Msiba watu wa masuti wanaanza kuingia, patajaa matajiri balaa. Yaani dada waondoka na moto wako hujapoa.
Aro. Hey. Hebu kata kilio, kata kilio.
Sasa tulia.
Kata kilio. Sisi hatukuja kuzika hapa. Sijui unanielewa vizuri? Hatukuja kuzika. Tumekuja kukuarrest wewe, tumekuja kukukamata.
Kunikamata?
Uko chini ya ulinzi ya jeshi la polisi.
Kwa kosa gani?
Kosa gani? Unaliuliza jeshi kosa gani?
Sasa si lazima unipe statement nimefanya kosa gani?
Kosa la wizi wa simu. Fanya ujambazi. Hii simu umeipata wapi?
Nimeokota hii.
Umeokota? Hii ni hela. Sisi tumekutrack, tumejua hii simu unayo. Na kwa taarifa yako, hii simu mliomuibia amekufa na fedha zake hazionekani milioni 10. Kwa hiyo utalisaidia jeshi la polisi. Jamani, kuanzia sasa yuko chini ya ulinzi.
Sasa wazee, sawa. Mimi nimefiwa ndani na mimi ndo mtoto wa kwanza kwenye familia.
Serikali haijui msiba. Tuelewane.
Naomba tuzike alafu tutaenda sababu
Aro, afande vipi?
Acha kelele, acha kelele.
Tumwiti.
Unalipangia jeshi la polisi? Wewe unalipangia jeshi la polisi? Wewe nani unalipangia jeshi la polisi?
Acha nibebwe bana, tangulia mbele.
Wewe ni mhalifu, utaenda kueleza wenzio.
Bana, hebu oya, ayo.
Utaeleza wenzio wote.
Ongoza mbele kwanza.
Legezee kamba.
Mama.
Abe mwanangu. Vipi, mbona mapema? Ina maana mmeshazika mara hii?
Yaani mama, mimi hata sijui nianzie wapi. Mimi sijui hata nianzie wapi mama. Mama, Mkojani mimi ni yake kunidhalilisha. Mkojani ni yake kunitukanisha mimi.
Kwa nini mwanangu? Hebu eleza vitu ueleweke.
Mama, wewe unajua mimi nimetoka hapa nyumbani naenda msibani.
Mimi najua hilo, sio swala la kuniambia tena.
Unajua nini mwanangu? Hili ni kama movie. Hili ni kama picha. Haiwezekani kutokea matatizo mfululizo. Limetoka la mjomba kukamatwa, Mazuna kuwa chizi, bado bi mkubwa anafariki. Hii sio hali ya kawaida.
Jadu, nisikilize kwa makini. Jadu, najua unanichanganya ubongo wangu. Jadu, ujue tu. Jadu, ujue tu. Ujue vile moyo wangu sasa hivi ulivyo. Jadu, ujue kichwa changu kimejaa kama na mabomu hivi, muda wowote unaweza ukalipuka mzee. Jadu, kama kuna mapicha ambayo siyaelewi mzee. Nikwambie kitu mzee. Nikwambie kitu msela. Kama dunia inazunguka, jo vile dunia si inazunguka. Baridi. Baridi tu msela.
Mama, msibani kuna matatizo yametokea tena makubwa. Makubwa, matatizo ya kunichoma moyo wangu mama. Mama, Mkojani kakamatwa. Mkojani kakamatwa mama. Mimi hapa mama, si nilikwambia Mkojani aliokota simu na nikamshauri mume wangu, mpenzi wangu, baby usitumie hiyo simu, lakini mama Mkojani hajawahi hata siku moja kutega sikio lake na kunisikiliza mimi. Kila ninachomwambia ananiambia umri wako bado mdogo, mengine huyajui. Ona sasa leo mama, Mkojani mimi ananiumbua. Wale mapolisi wamekuja pale, inavyosadikika ile simu alokota Mkojani, mwenye ile simu alipigwa mpaka akafa. Kwa hiyo kwenye mambo yao ya ufundi Mkojani akajulikana yeye ndo anahusika na uuaji wa huyo mtu. Kwa hiyo amekuja kumkamata mama.
Lakini mwanangu, mimi nilishakueleza juu ya Mkojani. Mkojani hayuko sawa sawa. Narudia kukwambia, Mkojani hayuko sawa. Sio mwanamume ambaye anaweza kuishi na wewe.
Sawa, ila sasa mama, mimi hapa mwanao nilikuwa tayari na ndoto za kuolewa na Mkojani, na tulikuwa tunaongea hilo swala kila siku. Niambie mimi naishije, na mimi nilikuwa nataka kuolewa mama.
Mwanangu, ndoto njema huonekana asubuhi. Ukiona unaishi na mtu mara na shida hii mara na shida ile, huyo hakufai. Lakini kuna habari njema hapa nyumbani leo. Kuna mtu ameleta barua anataka kukuoa. Na huyo kijana unamfahamu kabisa. Ukimuona wala hutapata tabu naye. Umenielewa?
Huyu mtu atakuwa ni nani?
Unamjua, nakwambia unamjua huyo kijana. Utakapomuona wala hupati tabu. Mimi nataka niite baba zako wadogo, wajomba zako na mama zako wadogo, tukae pamoja tuweze kusoma hiyo barua. Narudia tena, Mkojani ana shida. Sijui umenielewa? Wewe ingia kwa makeke na nini, lakini mimi siachi kukwambia ukweli. Kubali kuolewa na mwanamume anayeeleweka.
Aro. Mnavyotuona sisi hapa ni jeshi la polisi kutoka kituo kikubwa. Tumekuja hapa tumesikia nyinyi ni wauzaji wakubwa wa madawa ya kulevya, bangi.
Vile vile nyinyi ni wavunjaji wa nyumba za watu.
Wazee noma nini?
Hakuna mjadala.
Afande, mmekosea, sio hapa.
Afande, fanya ukaguzi, fanya ukaguzi.
Wewe.
Wewe. Sasa kushindaje huyu? Na ole wako kimbie. Utakimbizana na bastola. Kagua afande vizuri. Ujinga ujinga, mnaacha kufanya kazi kwa jamii, mnakaa mnavutavuta bangi, mnauza unga.
Oya, sio yetu hii afande, sio yetu hii.
Nini? Watulia.
Afande, afande.
Nini?
Tafadhali.
Sisi
Hatukijui afande. Tafadhali, mbona kama mmetuwekea afande, sio kwetu.
Umewekewa. Mbona hawajawekewa wengine huko?
Oya afande, sikiliza. Sisi hapa tumetulia kwa ajili ya msiba. Huo sisi hatujui afande.
Sitaki kusikia fyonko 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 fyonko. Na kupasua kichwa hapa hapa. Kawaulizeni huko wenzenu. Kibiti yote nilisambaratisha mimi. Na kibali cha kuua papo kwa papo. Sina habari nyingine. Afande chukua. Mpe Twende.
Ongoza njia, ongoza njia. Ongoza njia.
Unabisha. Unabisha. Unabisha.
Ongoza.
Wewe leta ubishi. Leta ubishi. Tembea haraka.
Mbele.
Afande, afande. Sogea hivi, akibisha niachie chance. Nitamwonyesha nilipelekwa wapi kule.
Taratibu bwana.
Mbele unanipangia, unanipangia. Unanipangia cha kufanya. Ongoza mbele.
Afande, funga mashati, wanakusumbua. Funga mashati hao. Funga mashati.
Sogea, sogea. Ongoza mbele.
Brother Kipimo, mbona kama mtu mwenye furaha hivi yani sikuelewi mwanangu. Nini shida mzee?
Brother, deal done.
Sijakuelewa hapo.
Yaani ukisema team win, sasa ndo team win kweli kweli. Yaani kila kitu kimeshanyooka.
Hebu sijakuelewa bro. Mbona kama unanitia hamu ya kuelewa vitu kwa undani alafu unaniumbisha kule mbali mbali hivi. Unataka kusemaje bro?
Yaani brother, huwezi amini yule mzee kashaisha.
Acha bwana wewe.
Oh, kaleta tamaa. Kaingia kwenye mtego, wazee washamnasa. Sasa hivi ana kesi na jalada lishafunguliwa.
Kuhusu jambo la simu lile?
Hilo hilo.
Kaisha?
Ah. Zamani.
Wewe acha masiala bwana.
Yaani ninapokuambia hapa brother, sasa hivi hapa jalada lake lishafunguliwa na kesi ambayo kapewa. Na kesi ambayo kapewa. Ile simu aliyookota. Kuna mtu ambaye kafa. Na sio kufa tu. Kauawa na kaibiwa milioni 7.
Ngoja kwanza brother bwana. Unajua unanichanganya, unanipa furaha mpaka kama vile nataka nilie. Unamaanisha ile plani yako ya kumtegea simu ule mzee, baada ya kuokota simu manake ionekane kwamba kuna mtu aliuliwa ambaye alikuwa anamiliki ile simu.
Ndio. Ndio.
Alafu huyo mtu aliibiwa.
Ndio jambo lilivyoenda.
Ha! Chuma kitoki mzee. Udadeki. Hiyo ngoma hiyo. Hiyo ngoma mwanangu watoki hiyo. Ehe, mambo mengine yako vipi?
Yaani sasa acha hilo, huyo ni wa kwanza. Unajua yule dogo yule ambaye tulimpa dili yule. Tulipofika kule guest ile siku wakati tunafumania,
Si wale machizi wako wale wauni wauni? Ehe.
yule kiongozi wao sasa. Sasa hivi chizi kabisa. Yaani chizi wa kuvua nguo, akili hamna.
Acha bwana brother bwana.
Mimi nakwambia brother.
Yule yanki kama mento. Yule mchizi kama mento kweli?
Kawa mento kabisa. Wale machalio waliobaki nao nikawanyoosha. Nimewapa kesi ya mihadarati.
Tunu, mimi najua nimekukosea sana. Najua nimeshakufanyia vitu vingi vibaya. Tunu, nilikuwa nikikufanyia vitu ambavyo havistahili kufanyiwa mtu kama wewe. Nilikuwa nikikupiga, nikikunyanyasa, muda mwingine na kusimanga. Kiukweli nilikuwa nafanya matukio ambayo hayastahili, hukustahili kufanyiwa Tunu. Najua ulikuwa unajisikia vibaya. Najua nilikuwa naumiza moyo wako. Hiyo yote ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi niliyokuwa nao juu yako. Nilijua nitakuwa sawa, kumbe nilikuwa nakukosea. Sikujua kama nafanya kitu ambacho hakistahili. Nilikosa ile sifa ya kuwa mwanaume. Nilikosa ile sifa ambayo mwanaume wa kweli anatakiwa kuwa nayo. Lakini Tunu, sikuwa na nia mbaya na wewe. Japo kweli najua unanichukia. Tunu, mimi ni mwanaume mpumbavu. Mimi ni mjinga Tunu. Hebu angalia mapenzi yanavyonitesa. Angalia nilivyokuwa kwa sasa. Nimekuwa kama mwanaume ambaye hajielewi, mwanaume ambaye hajitambui. Tunu, bila wewe siwezi. Bila wewe maisha yangu hayawezi kwenda Tunu.
Yaani wale kutoka wale. Kama sio M7, M5.
Brother, leo umefanya kazi nyingi sana mzee wangu. Mimi bwana nakupenda sana bro bwana.
Umeiona hiyo?
Nikwambie kitu. Yaani sasa hivi nakuta nafsi yangu inakuwa nyeupe. Unajua nilikuwa na hasira na ule mzee kiasi ambacho nilikuwa nikikaa nafikiria tummalize tu. Unajua mimi nikwambie kuna kipindi hapa katikati nilifikia mpaka nimekaa nimekata tamaa kabisa, nikasema mwanangu kazi umeishindwa. Unajua nusu niingie front mwenyewe, alafu mimi ningeingia front ingekuwa mbaya. Kwa sababu nisingefanya jambo la kawaida, ningefanya jambo la ushahidi, alafu mimi sikutaka hivyo.
Yaani nakwambiaje?
Ila mwanangu big up sana brother bwana.
Yule mzee kutoka pale labda M25 30.
Acha bwana.
Sasa ukimwangalia kwa jinsi alivyokuwa yule hohe hai, anatoka vipi?
Hiyo taarifa nzuri kwangu na kwako pia. Brother, mambo mengine yote mimi nafikiri leo ilikuwa siku nzuri sana. Na kwa hakika nimefurahi sana. Ila vipi kuhusu mengine niliyokuagiza bro?
Brother.
Yamefikia hatua gani?
Yaani bro, kila mpango umenyoka kama tulivyoipanga. Yaani mambo mazuri. Kila kitu kimekaa kwenye mstari. Yaani mambo yote nisha ya seti.
Wewe si nikupe zawadi gani mwanangu kipimo rafiki yangu? Da, unajua unafanya vitu vingi sana kwenye maisha yangu bro. Nikwambie kitu mwanangu, hakuna nguzo nzuri kwenye maisha kama Kupendana kwa kweli bro.
Ndio. Ndio.
We brother na kufeel kweli kweli mwanangu. Tushikamane tufike mbali bro.
Poa poa.
Umeshare maumivu sana kwenye kipindi hiki hapa. Na unaenda kushare na mimi happiness. Very nice brother.
Fresh.
I love you bro.
Poa poa.
I love you so much baby.
Hiyo yote ni kwa sababu ya mambo niliyokuwa nayafanya mimi. Najua moyo wako unaumia Tunu. Hiyo yote ni kwa sababu yangu. Nilikusababisha usinipende kabisa. Nilikusababisha unione kama chui, kama simba. Hukutaka kabisa kuniona Tunu. Nasikia maumivu na kidonda ndani ya moyo wangu na jeraha ambalo ukiniacha sielewi. Ndio maana hata ufanisi wa kazi umeshuka. Ofisini nimekuwa si chochote si lolote. Alafu kibaya zaidi, hapa katikati kuna mtu aliingia Tunu. Kuna kidudu mtu aliingia akaja akatuvuruga kabisa, akaharibu kabisa Tunu. Yule ndo kaunyong'onyesha kabisa moyo wangu, akaja katia msumari wa moto kwenye moyo wangu, akaweka kidonda. Tunu, naumia na maumivu makali Tunu. Yule sasa hivi hajitambui, hajielewi, sasa hivi ni chizi yule Tunu. Nakuomba achana naye, hebu msahau yule mtu Tunu. Tafadhali nakuomba, naomba unisamehe. Niwie radhi Tunu, sitorudia tena, sitofanya tena kile ambacho kilikuwa kikikuumiza. Nakupenda sana Tunu, please, nakuomba unisamehe, sitorudia tena. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote.
Nimekusamehe Bachu.
Tunu, ni kweli umenisamehe? Kweli umenisamehe Tunu?
Nimekusamehe Bachu.
Kweli? Kweli Tunu.
Sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, nilea bora wako mwana ayeye, najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado Simamia, nilipotaka kupinda nikalipia. Ukisema mwanangu, na kuwa wijue tamu na chungu.